Waligani mtazamaji wetu, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru kwa dhati kwa kuendelea kutufuatilia. Kama bado hujatufollow, tunakuomba tafadhali follow page yetu, lakini vile vile kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, ni time nzuri ya kusubscribe ili wa kwanza kupokea update mbalimbali kutoka kwetu. Jana nilifanya mahojiano na Baba Anjella na nikafanya pia mahojiano na mpenzi wake wa sasa ambaye ni Feimomo. Na Baba Anjella alifunguka kuhusiana na sakata nzima la kuachana na mkewe Mama Anjella ambaye ndiye unayemuona hapa kwenye video hii. Baba Anjella alidai kwamba kuna vitu vingi ambavyo vilisababisha yeye kumwacha mkewe, kumwacha na watoto na kuamua kumuoa Feimomo ambaye inasadikika kuwa alikuwa ni rafiki wa Mama Anjella. Sasa tumeamua kumtafuta Mama Anjella naye pia ili tuzungumze naye, atuambie nini ambacho kilitokea mpaka sasa hadi ameachika na Baba Anjella na maisha mengine yanaendelea, licha ya kwamba kwa upande wa Mama Anjella ni kama ni vigumu sana kuamini au kuzoea, kwa sababu kila kukicha tunaona akichapisha videos kwenye Instagram page yake, analia, analalamika, anamuomba mume wake Baba Anjella arudi ili waendeleze familia, lakini kwa upande wa mume Baba Anjella bado anaonyesha kwamba hataki tena kurudiana naye, na sasa hivi ameamua kumchukua rafiki yake kabisa ambaye ni Feimomo. Mama Anjella, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Salama, pole sana.
Asante.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Pole sana, naona kumbe umefikia hadi hatua kabisa umeumwa.
Yaani sio kuumwa tu, nimelazwa muda mrefu tu.
Penzi yanauma.
Mapenzi hayaumi, yanaua.
Yanaua. Pole sana. Jana tulifanya mahojiano na Baba Anjella na tukamuuliza kuhusu vitu kadha wa kadha, haswa kuhusu issue ya wewe na yeye kuachana. Alifunguka mambo mazito sana, lakini tukaona kwamba huwezi kusikia taarifa kwa upande mmoja, na lazima usikie taarifa pande zote ili upate ukweli wa mambo uko vipi. Kwanza natamani kujua kutoka kwako, swala hili la kuachika au kuachana na mume wako kwako limekuumiza kiasi gani?
Kiukweli si tu kuniumiza, bali kwangu imekuwa kama pigo, yani ni pigo alilonipiga, yani ni kisu kimegonga mfupa kiukweli. Unajua ni heri mwanaume akuache alafu akaenda mbali akatoka na mtu mwingine, lakini amekuacha alafu atoke na rafiki yako ambaye wa karibu, ambaye mlikuwa mkishare vitu vingi, yani sijui niseme nini, ili ni pigo ambalo sitokaa nije nisahau kwenye maisha yangu.
Unahisi kwa nini lilitokea Mama Anjella? Ni kwa sababu labda rafiki yako alikuwa anakuzunguka au ni tamaa za mume wako? Kwa sababu kwa mujibu wa mume wako anasema kwamba pale kafata shepu, anazungumza vitu vya aina hiyo. Unahisi nini ambacho kilifanya haswa mume wako akaamua kukuacha na kwenda na rafiki yako?
Tukisema kwamba ni tamaa za mume wangu au rafiki yangu kunizunguka, naweza nikasema tu ni vyote.
Sawa.
Sawa. Iko hivi, kwenye maisha mahusiano yoyote yanakuwaga yana changamoto. Si mahusiano tu ya mapenzi, hata mahusiano ya ndugu, jamaa, sawa. Kuna kuwaga na yani kugongana kupo, kutofautiana kupo, umeelewa? Sasa mimi nimetofautiana na Baba Anjella, lakini si kwenye mimi Baba Anjella hajawahi kunifumania. Baba Anjella sijawahi kumsaliti. Naweza nikasema hivyo. Sawa, ninamkosea kwa vitu vingine, lakini mimi kumsaliti mangu sijawahi. Hichi kitu na yeye mwenyewe anakijua. Umeona? Sasa tumetofautiana kidogo. Yaani mimi mwenyewe nimeanza kuona hivi vitu mtandaoni, nilianza kuona picha imepostiwa. I was like, ah, hiki ni nini? Yaani nilishtuka kama ambavyo nyinyi mliona. Nikajaribu kumtafuta rafiki yangu, lakini kitu ambacho alikuwa ananijibu na yeye sikumuelewa. Nikaona nijaribu kumtafuta mume wangu, bado yani sikuelewa. Umeona? Nakuja kujua kwamba hiki kitu, unajua mwanzo mimi nilijua ni content, eh? Nilijua kama wanafanya content, sikujua kama wako serious.
Pole sana. Pole sana.
Mwisho siku ndo nikaja nikafahamu kwamba ako serious na anathibitisha ili siku hadi siku zinavyozidi kwenda. Kuna matukio tu hapa katikati mengi yametokea, mimi mpaka nimelazwa, nimepitia vitu vingi, vitu vingi sana sana sana.
Okay. Ye anasema kwamba miongoni mwa madai yake anadai kwamba kwako yeye alikuwa anateseka sana, ulikuwa unamnyanyasa, ulikuwa unamgombeza, na anadai kuna mengine ambayo hataki kuyaweka hadharani kwa sababu wewe na yeye mna watoto, asingependa watoto kesho waje waone video kwamba baba alikuwa anamsema mama yao vibaya, lakini kwa kweli manyanyaso ambayo alikuwa anapitia kwako ndo sababu ya yeye kutoka kwako.
Unajua kama kuna kitu kinaweza kikatokea halafu njia za kujitetea mtu hawezi kukosa. Sawa. Hicho ni kitu ambacho yeye ameamua kukifanya. Mimi sijawahi kumnyanyasa mume wangu. Yaani mimi nadhani yani kama hata dunia ingeumbwa mara ya pili, niambiwe nichague mwanaume, mimi bado ningemchagua yeye.
Sasa.
Kwa jinsi ambavyo mimi anajua nampenda kiasi gani, ni mwanaume wangu. Tumetoka mbali. Umenielewa vizuri. Nimemjali, nimemheshimu, nimempenda kwa moyo wangu wote. Yaani sijawahi vitu anavyoviongea, sijawahi. Sijawahi kwa kweli. Kutofautiana kupo, lakini sijawahi. Mimi nawezaje kumnyanyasa mwanaume mkubwa kama vile? Sio kweli.
Ametoa zawadi ya gari kule tumeona. Aliwahi kukuzawadia chochote? Pole sana, usilie, usilie, usilie Mama Angela, usilie. Usilie, atapita, usilie. Aliwahi kukupa zawadi gani ambayo unaikumbuka? Jamani, Mama Angela analia, acha, usilie basi. Ungetamani hata arudi labda.
Mimi niko tayari. Kuhusu zawadi, mimi kiukweli namtakia tu kila la heri aliyopewa zawadi, kapewa gari, nimeona kapewa iPhone 17. Yes, mimi I wish them all the best.
Rafiki yako kabisa yule sasa hivi anafanya haya, moyo wako unaumia kiasi gani?
Naumia sana kwa sababu anafanya kunitambia. Anafanya
Anakuumiza.
ananiumiza.
Okay. Unahisi labda ili kuna wakati unahisi kwamba lingekuwa hata lifanyike gizani ingekupa amani zaidi kuliko namna hii ambavyo inafanywa hadharani kwenye mitandao?
Kiukweli kufanyika gizani, labda tu kama ningekuwa sijui, lakini kufanyika gizani alafu nijue na hivi haina tofauti.
Okay.
Haina tofauti. Maumivu ninayopitia nahisi ni yale yale. Mimi nimeumwa hata mume wangu hajaja hata kuniona.
Yeah. Kweli. Kweli.
Hajaja, nimekaa hospitali wiki na kitu, lakini
Hivi mnawasiliana?
mimi labda ndo nawasiliana naye, lakini yeye hawasiliani na mimi.
Unaweza kumpigia simu tusikie kwamba unapompigia ni nini ambacho anajibu ukianza kuzungumza naye. Hebu jaribu kumpigia. Mpigie tu, mpigie.
Lakini mimi najua atanijibu vibaya, atajisikia vibaya.
Hapana, jaribu kumpigia tu. Yawezekana sikujibu vibaya. Tunataka tujihakikishie kwamba kweli hayo madai unayosema kwamba anaweza kujibu vibaya ni ya kweli. Tumsikie, jaribu kumpigia au wewe namba umeshafuta.
Mimi itakuwa ni Mungu, hata nikifuta namba kwenye simu kichwani ninayo, moyoni ninayo.
Umeikariri namba yake.
Yani it's very hard kwa kweli mimi kusahau namba yake ya simu.
Hebu jaribu kumpigia. Fanya hivyo. Kaza moyo, jaribu tu kumpigia hapo na naamini atapokea na mtazungumza vizuri. Jaribu kufanya hivyo. Jaribu Mama Angela, jaribu. Piga namba yake tuone. Jaribu kupiga afu weke loudspeaker tumsikie. Unajua jamii lazima ijue ukweli kwa sababu baada ya sisi kuchapisha ile video yake jana, kuna baadhi ya watu walicomment kwamba mwanaume hawezi kufanya hivi bure, hadi afanye hivi yawezekana mkewe kuna vitu pia alimfanyia. Sasa hivi lazima jamii weka loudspeaker basi. Umemsave Ruby.
Yes.
Nani tena?
Banjela, unaniuliza mimi nani? Kweli
Kwani unataka nini bana? Yaani bado unanisumbua, unataka nini? Yaani unachotaka ni nini? Mbona kama hutaki watu waishi kwa amani bana?
Aise.
mume wangu, usinifanyie hivyo, mi nakupenda. Nimekuambia pamoja na yote, mi niko tayari kukusamehe na tukaanza upya.
Ah, umesikia? Naomba iwe mwisho na mwanzo, iwe mwanzo na mwisho kunisumbua kwenye hii simu. Utakuja uharibu mambo ya watu huku, tushinde kuishi kwa amani huku kwa sababu yako, sawa?
Mume wangu, mi kwani nimekosea nini?
Sawa.
Kwani mi nimekosa?
Aise. Kwa nini anafanya yote haya? Kwa nini? Pole sana. Pole sana, pole sana Mama Angela, pole. Watoto nawaambia nini juu ya haya ambayo yanatokea? Watoto washamuuliza baba yao katika muda huu ambao mmetengana. Uliwaambia nini? Uliwaambia baba amesafiri. Okay, ulimwambia amesafiri. Na je, yeye hata azungumzi na watoto wake?
Yaani katupa jongo na mti wake.
Pole sana. Okay, mimi sitaki nikuchoshe sana kwa sababu unaumwa. Natamani ujumbe wako kwa mmeo kwa sababu naamini hii video ataiona. Una ujumbe gani kwake ambao ni neno lako la mwisho kupitia mahojiano yetu haya?
Mume wangu, baba Angela wangu, mi naamini moyoni mwako unajua kabisa kwamba mimi hakuna kitu ambacho nimekufanya cha kunifanyia yote haya, na kama kipo, ninaomba radhi hapa. Nimejaribu kukutafuta kwa njia tofauti sana, nimeomba radhi kama kuna, kwa sababu mpaka sasa hivi hamna kitu ambacho umeniambia nimefanya, ila kama kipo, mume wangu, naomba unisamee, niko tayari kuanza na wewe moja, ila kama unaona sistahili, na rafiki yangu ndiye anastahili kukaa nafasi yangu. Kama ambavyo unatangaza, mume wangu, mimi ni binadamu, unaniumiza.
Pole sana.
Unaniumiza, naumia.
Pole sana, kata kata kata.